Hongera sana. Kwanza umependeza sana.
Asante sana.
Hiyo gauni inaitwaje? Na hiyo style inaitwaje?
Hivi ya kichwani, hii style ya nguo.
Ah, yote muonekano, yani muonekano.
Sijajua inaitwa bana matumizi au nini, sijui.
Bana matumizi tena. Hongera sana isee kwa jambo lako ambalo limefanyika leo. Hii ni mwendelezo. Hii ni mara ya pili. Tulifanya mwaka jana, eh?
Yeah.
Hii ni round nyingine tena, kwa maana kwamba imekuwa ni mwendelezo, kitu ambacho sio kitu chepesi sana. Inawezekana ukafanya kwa mara ya kwanza lakini ukashindwa kufanya kwa mara ya pili kutokana na mambo ni mengi sana, kuna uwekezaji kwenye pesa na vitu vingine pia. Imewezekanaje kwanza?
Kwa mara ya kwanza nilifanya, lakini nikaahidi kwamba nitakuja kuifanya kwa ukubwa zaidi. Na namshukuru Mwenyezi Mungu kweli kanijalia nimeifanya kwa ukubwa zaidi. Nilikaa tu nikawaza, nikaona kwa nini nisizindue movie yangu then nianze kuiuza. So nikaanza kupambana. Niliwashirikisha wanakikundi wangu, lakini kulikuwa kuna watu baadhi ambao nilikuwa nao kwenye kikundi walikuja kama wabobezi, tunasemaga wabobezi waliodandia kikundi. Walinishauri kwamba niairishe na nini, lakini kiukweli nilikataa, na ilifika mahali mpaka nikakosana nao. Nikaambia nilichokidhamiria nyinyi hamkijui. Maana yangu ni moja tu, nafanya uzinduzi na nitafanya. Kwa hiyo nimepambana mpaka kufikia siku ya leo nimefanya uzinduzi huu. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu amenipigisha hatua. Hasa nilichokuwa nakisubiri ni kupata mgeni rasmi. Ni mara yangu ya kwanza kufanya shughuli kwa kumwalika mgeni rasmi na akaitikia. Kiukweli namshukuru sana mgeni rasmi maana ameniheshimisha. Yani sana.
Hongera sana. Yeah.
Yeah.
Na mara ya kwanza wakati unampelekea mwaliko kwamba unataka umwalike kwenye shughuli yako, na kwanza ndo huyo huyo ambaye ulikuwa umeplani awe mgeni rasmi au kuna mgeni mwingine tofauti na mkuu wa wilaya?
Nilitamani awe mgeni rasmi hata mkuu wa mkoa au hata Mheshimiwa Mavunde. Lakini kutokana na shughuli zilizopo sasa hivi za uchaguzi, nikaona ni vigumu, japo nilimfikia Mavunde akaniambia nafasi yake ni finyu, lakini nilikuwa nimemlenga hasa mkuu wa wilaya kwa sababu wilaya hii ni ya kwake na yeye ndo anashughulika hasa na vijana mjini. Kwa hiyo nikaona hasa yeye anaweza akawa mgeni rasmi ambaye mimi ndo matarajio yangu. Na ndio.
Okay. Tumezindua filamu kama ambavyo tumeona hapa, tumepata nafasi ya kuweza kutazama hapa. Wakati tunazungumza ukawa unaelezea kwamba zipo maudhui hapo ya aina mbili, si ndio? Kwa maana ya dini ya Kikristo pamoja na dini ya Kiislamu.
Ndio. Ndio.
Umefikiria nini kwanza kutenganisha kati ya Kikristo na Kiislamu?
Niliwaza kwamba unajua mara nyingi tunafanya movie ambazo unaweza ikawa labda ya dini moja au ya kitu kimoja. Lakini nilipoona kwamba kuna uwezekano wa kuwa katika dini mbili tofauti na ikafanyika vizuri, ni kweli nilifanya hivyo na niliona ni nzuri kwa sababu kwanza mimi binafsi nilipocheza pale nilikuwa Mkristo na baadaye nilipata mwanaume wa Kiislamu ambaye ndo nilielewana naye. Kwa hiyo ikabidi nibadili dini niwe Muislamu, nikaolewa naye. Kwa hiyo nikaona kwamba dini mbili hizi pia kuna uwezekano wa kushirikiana katika majambo yoyote yale. Yeah.
Okay. Watu wengi sana wanashindwa kufanya shughuli kama hizi hapa. Wanatamani sana kwa sababu ukifanya matamasha kama haya, events kama hizi, cha kwanza zinakusaidia sana kwa kupromote. Watu wengi sana wanakufahamu, lakini pia wanaongeza attention zaidi kwako wewe. Watu wengi sana wanashindwa kwa sababu ya pesa. Ni nani ambaye yuko nyuma yako anakusupport katika hili? Hususan kwenye kile nilichokizungumza mara ya kwanza kwenye mwendelezo. Unaweza ukafanya mara ya kwanza lakini ukawa unashindwa kuendeleza.
Ndio. Kiukweli kabisa niseme kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, hakuna mtu yoyote ambaye yuko nyuma yangu kunisapoti. Ni mimi mwenyewe tu vile ambavyo ninajitengeneza kwamba nina uwezo wa kuongea na watu wakanisaidia chochote kile, lakini pia umahiri wangu kufahamiana na watu pia unanisaidia kidogo, kwa sababu hata ukumbi huu nimeomba nikafanyiwa tahafifu. Kwa hiyo kidogo nimesema asante Mungu kwa sababu ni mtu ambaye amenisikiliza kwa shida zangu. Nimeifanya kiugumu kweli kabisa. Ukiangalia tangu nimeanza kufanya process za kufanya uzinduzi, nimeumia sana. Yaani nimejikuta ni mtu ambaye nakimbia kila siku. Ndani ya wiki mbili nilikuwa nakimbizana na kila namna ambavyo naweza kufanikisha vitu vyangu vyote ili vitimie. Mpaka kufikia siku ya leo asubuhi nilikuwa na afisa utamaduni. Kiukweli naweza nikasema kwa namna moja au namna nyingine amenikomaza sana kiakili, kwa sababu alikuwa ananipelekesha, ananipeleka, hakikisha jambo linakaa sawa, hakikisha unafanya yani hivyo, yani mpaka imefikia saa 12, saa 1, saa 2 tuko naye hapa. Kiukweli nahisi kukomaa. Tena nimekomaa kweli kweli, na nahisi kwamba Nikija nikifanya tukio lingine litakuwa kubwa zaidi ya hili ambalo leo nimelifanya. Na hili nimelifanya kwa uharaka, nimepanga ndani ya wiki tatu, na wiki tatu hizi nimemaliza jukumu hili leo. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hili ambalo nimelifanya kwa siku ya leo. Ni kubwa sana kwangu. Yeah.
Okay, hongera sana.
Yeah.
Kwenye risala, miongoni mwa vitu ambavyo vimesikika pia mlikuwa mnaomba kuhusiana na eneo la kufanyia mazoezi na sehemu pia kwa ajili ya kufanyia event, kwa maana mikutano, vikao vya hapa na pale, majadiliano kuhusiana na namna gani pia ambavyo mnaweza mkaendeleza sanaa.
Ndiyo.
Lakini mkuu wa wilaya pia amejibu akasema kwamba anazungumza na Kuzenza, akasema kwamba watu waangalizie eneo ili. Kwanza mmelipokeaje kama HK?
Ya, hili lilikuwepo siku nyingi kwenye wazo letu na tulilifikisha, lakini halikuwa likifanyiwa kazi kwa wepesi kutokana na majukumu waliokuwa nayo viongozi wetu. Lakini pia kabla ya uzinduzi huu nilikaa na Kuzenza, nikatengeneza naye mazingira, nikamwelekeza kila kitu, tukakubaliana baada ya uzinduzi nitaitisha kikao kikubwa cha wasanii wote wa Dodoma ambao wapo wa vikundi na wasiokuwa kwenye vikundi, tukae nao tuone ni namna gani. Pia akaniahidi kwamba atatafuta eneo, lakini pia nikaona sio mbaya kumshirikisha pia mkuu wa wilaya, na ndio maana tukaliandika kwenye risala. Zoezi hili ni lazima lifanyike. Tunaweza kusema ni lazima kwa sababu ni wajibu sisi tupate eneo la kufanyia mazoezi. Kwa sababu Dodoma tunahangaika sana, na ndio maana nadhani wasanii wengi wana give up kwenye sanaa kwa sababu yani akiangalia anaenda kufanya mazoezi sehemu fulani anafukuzwa, anaweza akafanyia hata nyuma ya nyumba ya mtu anafukuzwa. Kuna siku nimefika Mbuyuni nikakuta watu wanafanyia mazoezi kwenye nyumba ya mtu. Kiukweli sikujisikia vizuri, nililibebelea hilo japo wao wenyewe binafsi hawajui kama mimi nilikuwa nalo hilo moyoni, na niliamua kulitengenezea mazingira ni namna gani nifikishe jumbe kwa wakubwa wa serikali waweze kutusaidia. Nashukuru Mungu leo nimepata ile nafasi ya kuwakilisha kile ambacho nilikuwa nakihitaji kuwawakilishia pia wenzangu. Ndio.
Vikundi, kuna baadhi ya vikundi ambavyo nimeviona hapa, lakini wanasanaa wenzako wanakuunga mkono kwa ukubwa gani ili muweze kupiga hatua kwenye sanaa kiujumla?
Ya, kwa siku ya leo kwanza nimejifunza kitu kwamba nimewaita japo ilikuwa ni kwa haraka. Sikuwa nimewaandaa, ni kwa muda mchache, ni juzi nimewaambia, then wakajitengeneza siku mbili hizi, leo wamekuja. Kiukweli nimeona wana support kubwa, na mimi ndio maana nikasema niko kwa ajili yao. Nitatamani kusapotiana nao tena kwa kila namna. Yes.
Okay.
Ndio.
Uzinduzi tayari leo tumefanya. Nini kinafuata sasa kwenye hizi filamu?
Okay. Baada ya uzinduzi, filamu hizi zitaenda kuonekana YouTube kwanza. Alafu then kama mheshimiwa alivyosema, ameamua kusimama na mimi ili niweze kufika Azam, nipeleke kazi yangu iweze kuoneshwa Azam. Kwa hilo pia mheshimiwa nimemshukuru sana, sababu ni kitu ambacho kilikuwa kinanikwamisha sana. Sana, nimekwama sana kwa ajili ya kupeleka kazi Azam, lakini kwa sababu kasema support, namshukuru sana.
Okay.
Yeah.
Sawa.